Haji Sunday Manara ameweza kuwapiga biti wale ambao wengi walimtabiria kwamba hawezi kudumu kwenye ndoa yake na mwanadada Zailisa. Kwa mjibu wa Haji Manara, anasema Tanzania ndiyo nchi ambayo kivunye kimoja kinaweza kukaa na kusema Zai na Haji hawapo pamoja na wamepeana talaka, akasahau kuwa wazazi wake walishaachana kabla ya mimba yake kubasti. Sijajua furaha gani binadamu hupata kuona ndoa za wenzao zikivunjika. Chuki hii inasababishwa na nini? Manara ndiyo ambapo anajiuliza kwamba je, chuki hii inasababisha na mafanikio ya wenzao, vacation za kikubwa Ulaya, kuna wili kusiko chuja kwa Zai, au hizi video zetu zinazosambaa kwenye mitandao mikubwa Afrika. Manara anaendelea kwa kudai kwamba najua kuna kikundi cha Minyamkela nasikia kiliandaa hadi pati ya kusherekea kuvunjika kwa ndoa. Roho mbaya zinawazidia ujuaji, aisee, mbaya zaidi tunajadili ndoa za watu kwenye platform kubwa kubwa. Haya sasa mnajisikiaje na uzushi wenu? Pati yenu iliishia wapi? Vijuso mmewabaki kama kende za mende. Aliweza kuzungumza Haji Manara, lakini pia Haji Manara aliweza kuendelea tena kudai kwamba ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka za waja wema tutadumu, mke wangu na nife uniziki na eda we unikalie kipenzi cha roho yangu, usifadhaike na uongo wao, na hii ndiyo gharama ya kuolewa na jitu mashuhuri kama Bugatti. Nowadays hata wanaume nao wamekuwa na tabia za kipashkuna ya kujadili ndoa za wenzao. Dunia imekwisha warai. Aliweza kuzungumza Haji Manara kutokana na kile ambacho kiliweza kusambaa mitandaoni kwamba Haji Manara pamoja na Zailisa wameweza kutengana, kila mmoja anajali na mambo yake, ambapo wengi walidai kwamba Haji Manara na Zailisa yupo pale kwa ajili ya kutafuta tu umaarufu, lakini sasa amewathibitishia kwamba yeye kumbe bado wako pamoja, na ndiyo maana ameweza kuwashushua walikuwa wamemtabiria mabaya.